Nyumbani, nyumbani kwa Baba. Narudi nyumbani, nyumbani mwa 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 Baba. Mimi nilipotea miaka mingi sana, wala sikuona wa kunisaidia Baba. Tena nilingojea sana na kufanya makusudi, wakati najua njia, kweli na uzima. Oh Baba, niliendelea kutenda dhambi, oh, nilifanyaga uzinzi, oh Baba, nilikunywaga na pombe, nilivuta na sigara, oh, oh, oh. Nilikuwaga kaongo, kuwa ipiti mitindo, nilizalo kwa vitendo bila makosa, nilikuwa na majigambo. Narudi Baba, narudi nyumbani, nyumbani mwa Baba. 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 Nalifananishwa na yule mtoto aliyeomba urithi kwa baba ye. Nalifananishwa na yule mtoto aliyeomba urithi kwa baba ye. Baba yangu naomba urithi, hata mimi niende zangu. Akakusanya vitu vyote, akaenda na nchi ya mbali. Na baada ya kufika kule, akatawanya mali zake, akafanya na uasherati, na mali zikaisha zote. Njaa ikaingia kwa nchi yangu, njaa ikawa juu ya tumbo langu, nikalia sana kwa Mungu wangu, nilikosa nini kwa baba yangu? Oh, narudi nyumbani kwetu, nyumbani mwa baba kwetu, narudi nyumbani kwetu, nyumbani mwa baba kwetu, narudi nyumbani kwetu, nyumbani mwa baba kwetu, narudi nyumbani kwetu, nyumbani mwa baba. Asante baba mimi. Nalifurahia nilipokaribia, kanikumbatia baba. Nalifurahia alipowaambia wanivishe mavazi ye. Nalifurahia aliponisamehe na kunifanya mwana tena. Nalifurahia aliponichinjia na ndama iliyonona na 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 na, oh na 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 na, yeah, na na na. Ni jambo gani la kumfanya Mungu wangu ashindwe eti mpaka anyoshe mkono wake? Hakuna, nasema tena, hakuna, nasema tena, hakuna, nasema tena, hakuna. Soma Luka 15 mstari wa 11 mpaka 32. Niite mwinjilisti Peter Clement Anton.